Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupashe yale ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa humu nchini. TunduLissu adaiwa kutuma barua ya kusikitisha kutoka gerezani sasa hivi ambayo imewatoa machozi wa Tanzania wengi, afichua mazito kwa Watanzania yanayoendelea gerezani. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikujuze madai haya. Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya upinzani TunduLissu amedaiwa kuandika barua ya wazi yenye hisia kali kutoka gerezani, akitoa wito mzito kwa Watanzania kusimama kidete kupinga ukandamizaji wa haki za kibinadamu na kupigania demokrasia ya kweli. Barua hiyo iliyoshirikiwa hadharani kwa njia ya muhtasari na kutoka kwa sehemu za rekodi za sauti zilizorekodiwa kwenye jukwaa la mtandaoni YouTube imeibua wimbi la hisia za umma na kuibua mijadala ya kisiasa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari vya kawaida. Katika barua hiyo kutoka gerezani, TunduLissu hasimulii tu malalamiko yake binafsi, anatoa taswira ya wazi ya hatari zinazowakabili wale wanaopinga mfumo wa madaraka uliokita mizizi nchini Tanzania. Kulingana na madai hayo ya maneno yake yanakuja wakati ambapo hali ya kisiasa tayari ni ya wasiwasi na yamepokelewa kama ushuhuda wa ujasiri wa kibinafsi na kilio cha hadhara kwa taifa. Wananchi, wanaharakati na wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa sasa wanauchambua ujumbe wake au barua yake, wakiona ndani yake sio tu masaibu ya mtu mmoja bali pia onyo pana zaidi kuhusu udhaifu wa haki na uhuru nchini. Barua hiyo ya TunduLissu inaeleza kwa kina mateso anayosema amepitia, akihusisha moja kwa moja na upinzani wake wa wazi dhidi ya unyonyaji wa rasilimali za taifa, hasa kuhusu makaa ya mawe. Anakumbuka kunusurika kwa risasi iliyolengwa ambapo risasi nyingi zilimfyatulia, shambulio ambalo liliacha makovu ya kudumu ya kimwili na kisaikolojia. Anaelezea kufungwa katika hali ya kusikitisha jela, kufungiwa katika seli zenye maji yaliyotuama, maji machafu, pamoja na wafungwa wanaosubiri kunyongwa wakisubiri kunyongwa. Mtazamaji, hayo ni madai kulingana na barua yake TunduLissu. Mgombea huyo wa zamani wa urais anasema akiwa kizuizini amenyimwa haki za msingi kama vile kuhudhuria ibada za kidini na kufanya mazoezi ya viungo, shughuli anazoziona ni muhimu kwa ustawi wake wa kiroho na kimwili. Kwake vizuizi hivi si vitendo vya usumbufu vya nasibu, bali ni juhudi za makusudi za kuvunja roho yake. Katika maelezo yake, masharti haya ni ishara ya muundo mpana zaidi wa udhalimu, kulingana naye, wa kimfumo, hatua zilizopangwa kunyamazisha sauti zinazopigana ama zinazopingana, kuwakatisha tamaa wananchi kutokana na kuhoji mamlaka. Kupitia ujumbe wake, TunduLissu anawataka Watanzania kuendelea kwa macho na kuwa na msimamo wa waamuzi wa kweli pamoja na kuendelea na msemo wa no reform no election katika mfumo ambao anautaja kuwa ni kandamizi. Anaonya kwamba dhuluma anazokabili si zake pekee, zinaweza kutendewa kwa urahisi mwananchi yoyote anayedhubutu kusema. Hisia hii ya udhaifu wa pamoja, anadai, anasema inapaswa kuwa sababu ya kila Mtanzania kuchukua msimamo. Akirejelea kauli aliyowahi kutoa mara nyingi kabla, TunduLissu anatangaza hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi, yani no reform no election. Anasema kuwa uchaguzi wowote unaofanywa bila mageuzi ya kisiasa na kisheria yenye maana na batili kiasili na hauwezi kuleta matokeo ya kweli ya kidemokrasia. Kwa TunduLissu, mageuzi si ya hiari, ndiyo msingi ambao mchakato wowote wa kidemokrasia unaoaminika lazima uwe juu yake. Barua hiyo ambayo imeenea kwa haraka miongoni mwa umma inasimama kama sauti ya dharura, inasimama kama sauti kali katika uso wa shida. Inatoa wito kwa Watanzania kuamka na kuamka kwa nguvu walionayo ili kuleta mabadiliko ya kweli, ikisisitiza kuwa umoja ndio msingi wa kuondokana na dhuluma za kisiasa. Kulingana naye, nikimnukuu, alisema kupitia barua hiyo tunaweza kubadili hali hii, lakini lazima tuungane. Aliweza kuandika, tunaweza kubadilisha hali hii, lakini lazima tuungane kwa pamoja. Maneno ya TunduLissu yamesikika zaidi ya kuta za gereza lake, na habari hizo zimeweza kuchapishwa kupitia mtandao wa YouTube wa Habari 54. Hata hivyo, wameibua mazungumzo mapya kuhusu haki za binadamu, uhuru wa kisiasa na hitaji la haraka la mageuzi katika utawala wa Tanzania. Kwa wengi, barua hii ni zaidi ya taarifa ya kibinafsi, ni ilani ya upinzani wa kidemokrasia, changamoto ya kuridhika na mwaliko wa hatua ya pamoja. Inasisitiza wazo kwamba kupigania haki si jukumu la viongozi wachache pekee, bali ni wajibu wa kila mwananchi wa Tanzania anayetaka kuishi katika jamii huru na ya haki. Mtazamaji, ukitembelea mtandao wa YouTube na usearch Habari 54 utaweza kupata barua hiyo ikisomwa moja kwa moja hewani. Vilevile, kwa wakati huu barua ya TunduLissu imekuwa njia yake kuu ya kuwasiliana na watu, kuziba pengo kati ya kufungwa na kujihusisha na siasa. Inaonyesha kuwa licha ya kufungwa, dhamira yake ya kupigania haki Bado haijaterereka. Hata hivyo, uzito wa kihisia wa ujumbe wake umeibua mijadala mipya kuhusu mwelekeo wa mustakabali wa kisiasa wa Tanzania, ukivuta hisia kutoka kwa watazamaji wa ndani na kimataifa. Maneno yake yanapoenea yanatoa changamoto kwa taifa kuzingatia ni aina gani ya demokrasia inachotaka kudumisha, iliyojengwa juu ya ushiriki wa kweli, haki na uwazi, au iliyobanwa na uoga na kutengwa. Iwapo wito wake utatafsiriwa katika uhamasishaji mkubwa wa umma bado haujaonekana, lakini jambo moja liko wazi: barua hii ya TunduLissu imeibua mazungumzo muhimu ya kitaifa kuhusu uhuru, mageuzi na nguvu ya kudumu ya umoja katika kukabiliana na ukandamizaji. Katika siku chache tangu barua hiyo kutolewa, maoni ya umma yamekuwa makali na ya kugawanyika. Wafuasi wa TunduLissu wanaona maneno yake kuwa ni ukweli usiochujwa kuhusu hali ya taifa wakati adimu ambapo ujasiri wa kisiasa unakabiliana na ukandamizaji wa kimfumo. Wanaendelea kudai na kusema kuwa wito wake wa kuwa macho na mageuzi unaonyesha kukatishwa tamaa kwa Watanzania wengi wanaohisi kuwa nafasi ya kisiasa inapungua na uwajibikaji haupo. Mitandao ya kijamii sasa hivi imejaa mijadala, uchanganuzi na hata mipango ya kimsingi iliyochochewa na rufaa au barua yake. Wakosoaji hata hivyo wanatilia shaka muda na dhamira ya barua hiyo. Baadhi wanamtuhumu TunduLissu kwa kutumia kifungo chake kutafuta rambirambi na mtaji wa kisiasa kabla ya mzunguko wa uchaguzi ujao. Wachambuzi wanaoegemea upande wa serikali wanashikilia kuwa kuzuiliwa kwake kunatokana na misingi halali na hakuhusiani na mateso ya kisiasa. Wanasisitiza kwamba taasisi za kidemokrasia za Tanzania zinafanya kazi kama ilivyokusudiwa na kwamba masimulizi ya ukandamizaji yametiwa chumvi. Kote katika miji na mitaa ya Tanzania, barua hiyo imekuwa gumzo sasa hivi majumbani, sehemu za kazi na mikusanyiko ya jamii. Kwa raia wa kawaida, mjadala huhusu mtu mmoja tu wa kisiasa, bali kuhusu kanuni pana za uhuru, haki na utawala wa haki. Hata hivyo, wengi wanapima maana ya maneno yake katika barua hiyo, wakijiuliza iwapo kweli mageuzi ya kisiasa yanawezekana bila raia kushirikishwa. Kwa sasa barua hiyo inasalia kuwa ukumbusho, ishara kwamba sauti za upinzani nchini Tanzania zinaendelea kutafuta njia za kufikia umma hata chini ya mazingira magumu. Inatumika kama onyo na motisha kuonya kwamba haki za kisiasa hazihakikishiwi kamwe, na motisha kwamba mabadiliko, ingawa ni magumu, yanawezekana ikiwa yatafuatiliwa kwa pamoja. Iwapo wito huu wa TunduLissu kutoka gerezani utachochea hatua za kudumu au kufifia katika wakati mwingine wa matamshi ya kisiasa, itategemea kwa kiasi kikubwa jinsi wananchi, taasisi za serikali zitakavyoitikia katika wiki na miezi ijayo. Jambo la hakika ni kwamba mazungumzo aliyoanzisha TunduLissu hayawezi kunyamazishwa kirahisi, na shinikizo la mageuzi likishatangazwa hadharani ni vigumu kutengua. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na madai ya barua hii ambayo inadaiwa imetoka gerezani kwa TunduLissu. Je, unalipi la kusema kulingana na ujumbe huo ambao unadaiwa kuwa ni ujumbe wa TunduLissu? Na kuachia uwanja huu wa comment section unijuze mtazamo wako au maoni yako. Vilevile nibonyeze alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii, itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Vilevile nibonyeze box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya kuhusiana na suala hili.